Haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki.
Tangu zamani haubadiliki.
Tangu zamani,
zamani
haubadiliki.
Tangu
zamani haubadiliki.
Sema wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
haubadiliki Bwana.
Haubadiliki.
Mwambie wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
haubadiliki,
haubadiliki.
Sema wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
haubadiliki Bwana,
haubadiliki.
Tangu zamani Bwana,
zamani
haubadiliki Bwana,
haubadiliki.
Tangu zamani za kale, tangu zamani Bwana, kweli wewe ni Mungu, wewe peke yako ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tangu zamani Bwana, tangu zamani Jehova, tangu zamani, tangu zamani Jehova, haufananishwi, haulinganishwi, wewe ni Mungu mkuu. Haufananishwi, haulinganishwi, wewe ni Mungu, haufananishwi,
haulinganishwi, wewe ni Mungu,
haufananishwi,
haufananishwi.
Inua mikono yako, inua mikono yako, haufananishwi, haufananishwi,
haufananishwi,
Baba,
wewe ni Mungu,
haufananishwi,
haufananishwi, haulinganishwi,
Baba, wewe haufananishwi,
haufananishwi, haulinganishwi, wewe ni Mungu,
Baba, haufananishwi,
haufananishwi,
Mbele zako tumekuja tunasema, Baba nani kama wewe, haufananishwi, Baba mwema, mikono twainua kwako, tunasujudu Bwana mwema.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, ni kweli wewe haufananishwi, haulinganishwi, e Bwana. Sifa na utukufu na heshima na adhama, enzi, tukuzo ni za kwako e Bwana. Asante kwa maombi yaliyokwisha kutangulia.
Sante kwa sifa ambazo zimemiminwa mbele za madhabahu yako e Bwana. Sante kwa watoto wako ambao umewakusanya kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Tuko mbele za uso wako kama unavyotuona e Bwana. Nafsi zetu zinakuonea shauku kama vile ayala avioneavyo shauku mito ya maji. Hivyo ndivyo tunavyokutamani e Bwana. Naomba uzungumze na siku ya leo kwa neema yako na kwa upendo wako e Bwana. Asante kwa ajili ya wale watoto wako wanaotusikia kupitia Radio Lumen e Bwana, wafunike na nguvu zako na uweza wako e Bwana. Upako ambao umetufunika katika viwanja hivyo Bwana, ukawafunike na wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya wale wanaotusikia kupitia vyombo hivi e Bwana ambavyo vinapasa sauti yetu nafikia nyumbani. Naomba ukawabariki na kuwasaidia e Bwana, wafungue wale ambao walifungwa e Bwana. Yamkini tangu Jumapili mpaka jana umewagusa na bado wanaona watu kama miti e Bwana, hawajaona sawasawa Mwokozi wa milele. Basi waguse kwa ule mguso wa pili wa kuwaponya na kuwafungua e Bwana. Yamkini kuna watu ambao walikuwa wako njia panda bado hawajapata maamuzi ya kuokoka e Bwana. E Mungu, naomba ukawaguse tena kwa mguso wa mara ya pili, wafanye maamuzi e Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Tuhudumie watoto wako na watumishi wako. Najiweka wakfu kwa ajili yao, najiweka wakfu kwa ajili ya neno lako e Bwana. Ninaomba kibali kwako e Bwana, naomba kibali kwao, nikubalike kwenye mioyo yao, nikubalike kwenye madhabahu yako e Bwana. Nitumie kama chombo cha neema, nitie nguvu, niimarishe tena kwa wakati huu katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Naomba utafute mahali ukae, alafu baadaye tutapata kuendelea. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Watu walioko redioni na ninyi ambao mnatusikia kupitia online Radio Lumen, na wasalimu katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni vile ambavyo ametulinda, ametutunza, ametubariki tangu ile siku ya Jumapili tulianza pale kanisani. Tumemwona Mungu akiwafungua watu na akiwaponya na akiwaweka huru kwa ajili ya utukufu wake. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo kule kanisani nilipata kushuhudia, naomba kwa sababu ya wale ambao hamkwepo kanisani pale KKT na wale nyinyi ambao mko redioni, nataka nishuhudie ukuu wa Mungu angalau kwa dakika chache. Siku ya Ijumaa, wakati tuko kwenye maandalizi ya mkutano huu, tuko na watumishi wa Lumen Radio. Tulipata ajali mbaya sana, ambayo hiyo ajali najua kabisa kama sio mkono wa Mungu leo tungelikuwa tunazungumza kitu kingine. Mungu na asifiwe. Tukiwa pale njia panda, tunakata kona ya kuingia Rough Road pale kwenye eneo la gereza pale, tulipata ajali. Gari yetu ilipinduka mara tatu. Tulikuwa tunakuja kwa ajili ya kusurvey mazingira na wenzetu wa Lumen ili kuweka mazingira yao sawa. Ni bahati mbaya tulipata ajali pale. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Katika gari ambalo limepinduka mara tatu, wote watano tulioko kwenye hiyo gari wote ni wazima na tunaendelea na kazi ya Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Sasa piga mahesabu, siku ya Ijumaa ya tarehe 3 ndio tulipata ajali majira ya saa 6 kwenda saa 7. Akili Jumamosi Eliruma anaendelea na mikakati ya maandalizi ya mkutano wa Mang'ola. Hii ni muujiza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako watu ambao walinishauri wa karibu sana, wakasema kwa kweli, kwa sababu ya hiyo hali ulionayo, mtumishi airisha huduma. Walipigiwa Josephat simu, mtumishi Josephat alipigiwa simu, kaambiwa kwamba tuairishe. Nikawasii wale watu, sikutaka kuwahukumu mtu yote kwa mitazamo ya kwake, naye ana nafasi yake. Kaombea ndugu zangu, naombeni kwa sababu Mungu tu amenisaidia na ametusaidia. Naombeni nikaseme hata kwa Jumapili moja, hata kama ni kwa kuchechemea, nisimame kwenye hayo madhabahu ya Mang'ola nimseme Mungu ili nimwaibishe shetani. Sasa nikiwa Jumapili nahubiri pale kanisani, nilikuwa najisikilizia. Jumapili nimesimama kwenye semina bado najisikilizia. Maana wanasemaga mtu akipata ajali huenda lolote laweza kutokea huko mbele mbele kwa sababu ya yale maumivu ya ndani.
Jumapili nikawa nasikilizia. Jumatatu asubuhi tumeamka kwenye maombi ya Morning Glory, bado nina nguvu japo nasikia maumivu mgongoni, nasikia maumivu kwenye kifua, nasikilizia. Nikasema kama nimesimama Jumapili, Jumatatu nitasimama tena. Siku zikaenda, siku zikaenda, siku zikaenda. Nilikuwa na meza dawa ya maumivu na vile paka dawa ya maumivu. Kadiri siku zinavyoendelea na azidi kuacha ile dawa. Wapendwa, namshukuru Mungu aliye hai, aliyetuponya na ajali, na Mungu ambaye asiyeacha tukaaibika mikononi mwa maadui zetu. Hatimaye Yesu ni Bwana. Tunamaliza kwa kishindo kwenye viwanja hivi. Shetani aliazimia kwamba mkutano hatutafanya, alitaka kusababisha ajali, lakini mtetezi wa milele yu hai milele na milele, ametuvusha. Sasa kwa kishindo tunamaliza kwa ajili ya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Kila aliona ile gari wanauliza, jamani, walioanguka, wale walioko kwenye hii gari wako hai? Na sisi wenyewe ndio tunajibu, tunawaambia tuko hapa. Mara ya kwanza nilijibu tuko hapa, wanielewi. Wakawa naongea Kiiraki. Wakasema mkuba gari wati shafi orio. Nikamwambia oro anandiri, sio kwamba shafi anandiri. Wakaniuliza wewe ni nani? Sasa wenzangu walikuwa hawaelewi. Wakaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi mnaniona ndio hivi nilivyo. Sasa akaja mama mmoja akasema, mtumishi, Bwana asifiwe. Watu wakajua, akasema hao watu wamepona kwa sababu ni watumishi wa Mungu aliye hai. Wakaniambia wale vijana wale walioko pale, wakaniambia nendeni mkamshukuru huyo Mungu wenu. Na najua kuna baadhi yao wanasikia Radio Lumen. Anasema hivi, huyo Mungu aliyetutetea ndiyo Mungu tunayemtumikia sasa. Oh, na sasa tunasema sifa, utukufu, heshima, adhama, enzi na tukuzo ni za kwake. Mpe makofi na shangwe na nderemo na vifijo. Haleluya. Tulikuwa na manager wa redio, tulikuwa na engineer wangu hapa, fundi mitambo punga namna hii, alikuwepo huko ndani. Jamani, Bwana asifiwe. Tulikuwa na mtangazaji mwingine, tulikuwa na dereva wa redio pale, naye ni mtumishi. Lakini wote kwa utukufu wa Bwana tuko kazini, tuko shambani mwa Bwana. Na hii ndio raha ya kumtumikia Mungu aliye hai. Unajua wengine wanaweza kuona kitu cha kawaida, gari ipinduke mara tatu, alafu ipinduke Ijumaa, Jumapili mtu awe madhabahuni au watu waendelee na kazi ya Mungu. Kama si muujiza ni nini? Yaani muujiza mpaka uone mtu marehemu amesimama. Hata hii mimi kwangu naona ni muujiza mkubwa sana. Mpe Yesu tena makofi na vigelegele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ambalo tunalo leo, tuna maombi kwa ajili ya asili ya Mang'ola. Na wewe ambaye uko redio, inawezekana ukasema maombi yale yanahusu asili ya Mang'ola. Tunazungumzia tabia za asili ambazo zimeleta madhara kwenye maisha yako. Sasa ninapoenda kwenye mafundisho, kabla sijaingia huko ndani, tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya maombi ya maeneo. Tumeshagawa bahasha kwa watu walioko uwanjani. Kwa wewe ambaye uko redioni na tusikia kupitia redio, andaa sadaka yako kwa ajili ya maombi ya kijiji ulicho, kijiji uliopo na wilaya ulioko na mkoa, kama imani yako inatosha. Na baadaye pia tutakuwa na maombi ya kuombea taifa letu la Tanzania, kushughulikia asili ya Tanzania, kwamba misingi yake inayotukwamisha kisiasa, misingi yake inayotukwamisha kiuchumi, misingi yake inayotukwamisha kiutawala, misingi inayotukwamisha kwenye mifumo ya elimu. Lengo letu ni kushughulikia kila asili inayotukwamisha tusistawi, tusishamiri. Chochote ambacho kimetengenezwa kinaleta madhara kwa Mtanzania, hicho ndicho tunachoshughulikia. Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kwa hiyo wewe ulioko redioni, rusha sadaka yako Radio Lumen kwa namba ambazo zinatajwa na wenzetu wa redioni, watangazaji watakuwa wanataja namba za kulipa kwa M-Pesa huko, ambayo utaambiwa kulipa sadaka yako, utaweka hiyo sadaka yako pale. Kitabu cha Nahumu, tunaanzia tu hapo kwa sababu muda mwingi leo ni wa maombi. Nitakuonyesha mistari michache kwa wale watu wa Mang'ola. Habari za ardhi na tabia yake nimeshazungumzia sana, lakini kwa maeneo mengi ya Karatu nimeshahubiri sana tabia ya ardhi na mifumo yake inavyoweza kumkwamisha mtu.
Lakini acha leo niguse kidogo tu, tazungumza kwa mifano sana na mifano ya kibibilia. Nahumu mlango wa 3 mstari wa kwanza nitasoma, acha tusome mpaka mstari ule wa 4. Nahumu mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Ole wa mji wa damu, umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka hayaondoki, mateka hayaondoki. Kelele za mijeledi na kelele za magurudumu haya yafanyayo kishindo, na farasi wenye kupapara na magari ya vita yenye kupuruka puruka. Mpanda farasi akipanda na upanga ukimetameta na mkuki ukimetameta, na wingi wa waliouawa, na chungu kubwa cha mizoga, mizoga haina mwisho, na wajikwaa juu ya mizoga yao kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa ule kahaba na uzuri wa ule bibi wa mambo ya uchawi, auzuiaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wa kwake. Bwana asifiwe. Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, tulikotoka na unisikia redioni na ninyi ambao mko hapa, tulikotoka tunashughulikia tabia za asili. Kichwa kinasema shughulikia tabia za asili zinazokukwamisha usifike kwenye ndoto zako, usifanikiwe. Tukaangalia aina za tabia ambazo zimewakwamisha watu. Tukaangalia tabia ya asili na madhara ya ndoa na uchumba na kwenye ndoa. Tukaangalia tabia ya asili na hasira, jinsi ambavyo inawakwamisha watu. Tukaangalia tabia ya asili na mifumo ya zinaa. Tukaangalia tabia ya asili na mifumo ya uchumi na utawala. Tulikuwa tunashughulika na ukoo, tulikuwa tunashughulika na familia, tulikuwa tunashughulika na mtu, na tulikuwa tunamchomoa mtu kwenye tabia za asili. Lakini ndugu zangu wapendwa, katika eneo la leo tunazungumza tabia za asili na eneo ambalo mtu anakaa. Inawezekana mtu yeye hana hasira, inawezekana mtu yeye hana tabia ya uongo, inawezekana mtu yeye hana tabia ya zinaa, inawezekana mtu yeye hana zile tabia ambazo nimezitaja kwenye vipengele vilivyotangulia, wala ukoo wake hauna hiyo tabia, lakini mahali anapokaa ndipo mahali penye tatizo. Tabia ya uongo iko kwenye eneo, tabia ya hasira iko kwenye eneo, tabia ya zinaa iko kwenye eneo, lakini mtu mwenyewe hana tabia hiyo. Anapokuwa yuko kwenye eneo ndipo madhara yanamkuta. Akitoka nje ya ile eneo hana hiyo madhara. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Kuna watu mifumo yao ya maisha imeharibika kwa sababu ya maeneo wanayokaa. Sio kwamba wao wana shida, lakini eneo analokaa ndipo ndio eneo lenye shida. Sikiliza, unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Wakati eneo limekaa kama pori, wakati mji umekaa, yani eneo limekaa kama pori, watu wanapoanza kuhamia kwenye lile eneo, wale watu wanaitwa wajenzi wa mji, wanaitwa watu ambao wana design mji kwenye namna ya nje, kwa namna ya nje, wanapojenga majengo yao, wanapoanza biashara zao, katika hali ya mwili kabisa, wale ni madesigner, watu ambao wana design mji. Alafu kwa namna ya mwili, kwa namna ya roho, mifumo ya kimaisha wanayoishi, ikiwa ni wazinzi, wale watu ndio wana design mji kwenye ulimwengu wa roho, namna ambavyo ule mji utakavyokuwa. Ikiwa ni washirikina, ndivyo wanavyo design plani ya mji, ya kwamba mji huu utakuwa mji wa kishirikina. Wakiwa ni watu ambao wanaenda kwa waganga, wakati Wanaanzisha mji, hao ndio tunaita madesigner, watu ambao wana design mji ambao utakavyoishi kiroho na kimwili. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaleta shida sana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha ya watu. Sikiliza, watu ambao waliotangulia, inategemea walianzisha mji kwanza kwa imani ipi? Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, walipoingia kwenye mji, mifumo yao ya kiuchumi waliwekaje? Jambo la tatu, jambo lingine la tatu, mifumo yao ya ndoa waliiwekaje? Maana mifumo ya ndoa, kama waliweka mifumo ya ndoa kishirikina, ndivyo ndoa ya watu walioko pale matafata ramani hiyo hiyo ya watu waliotangulia. Kama mifumo yao ya uchumi waliweka kishirikina, wanaokuja kwenye eneo ndio watakaoishi kwa mfumo ule ule. Kama mifumo yao ya kiutawala waliweka mifumo kishirikina, ndivyo watakaokuja wanakuja wanaweka mifumo ya kwao hivyo hivyo. Ukitaka kiongozi, lazima kiongozi aende kwa mganga. Maana yake nini? Hao ndio walio design mifumo ya maisha ya watu wanaoendelea. Unasema mtumishi, unapata wapi? Katika Nahumu. Nahumu anawaambia watu wa Ninawi, sikilizeni watu wa Ninawi, anasema ole wa mji wa damu. Sikiliza, anasema rudia Isaya, soma mara moja. Soma ile maandiko mara moja, nisije nikakosea andiko. Kitu cha ajabu ambacho tunaona, tutaona pale, kitu cha ajabu, watu walioanzisha mji. Nahumu anasema hivi, hawa watu ndio walitengeneza mfumo wa watu wa Ninawi. Soma mara moja.
Ole wa umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi,
Mji wa damu. Huo mji umejaa kwanza design yake, walianza mji kwa fujo, wakamwaga damu za watu. Walipomwaga mji, wakalipomwaga damu za watu, anasema huo mji mambo ya uongo hayataondoka katika huo mji, hata kama waliokuja sio waongo. Wakiingia tu kwenye huo mji wanashangaa roho ya uongo inawavaa, sio wao. Mji uliojengwa kwa damu, mambo ya uongo hayataondoka kwake. Sema tena. Kitu kingine cha ajabu utakiona pale, anasema mateka hayaondoki kwake.
mateka hayaondoki.
Sijajua kama unaelewa mateka maana yake nini kwenye huo mji ambao ulidesainiwa kwa design ya kumwaga damu. Anasema hivi, huo mji uliotengenezwa kibabe, watu walipotaka ile eneo waliwafukuza ile wenyeji wa ile eneo, wakateka mji kibabe. Walipoteka kibabe, maana yake waliokuwa wanaishi hapa walifukuzwa kibabe. Walipofukuzwa kibabe, anasema ole wa mji wa damu, mambo ya uongo hayataondoka kwake. Maana yake wakija kizazi kinachokuja wanajikuta watoto ni waongo, wanawake waongo, kina baba waongo. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anasema mateka hayataondoka kwao. Wanakuja hivi, uchumi mateka, uchumi unachukuliwa mateka, mambo ya mateka hayataondoka kwao. Wanakuja na ndoa zao, wakitoka Arusha, wakitoka Moshi, wametoka Singida, wametoka Mbeya. Wanapokuja kwenye huo mji wa damu, wanakuja, anakuja na mke wake, alikuwa anampenda mke, walikuwa naelewana. Akija katika huo mji wa Ninawi, kitu cha ajabu kinachotokea, mke anakuwa mateka, mume anakuwa mateka. Sikilizeni watu wa Mang'ola, kwa bahati nzuri historia za kwenu ninajua, nimeshafanya utafiti wa kutosha. Mtu wa Mang'ola ukitoboa na mke wako ukazeeka naye, ukifanya jubilei ya miaka 25, baba hajachepuka, mwanamke hajakuacha, mama unatakiwa ukatoe shukrani ya pekee. Kweli uongo? Wangapi wamenielewa kidogo? Shida sio wewe, waanzilishi wa mji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha ajabu cha Mang'ola ambacho watu wa Mang'ola hamjashtuka. Ngoja niseme na Mang'ola kwanza, sema amina. Si nyinyi ndio mwandaa mkutano? Amina, amina. Acha mshibe kwanza, alafu na wale wakule wapate vidonge vyao. Jamani, Bwana asifiwe. Mang'ola, mtu anapoongeza mali, wanawake nao wanaongezeka. Alafu cha ajabu, mwanaume wa mama kaeni macho. Mimi nafikiri wa mama saa ya kulia tulie zaidi, sema amina. Mwanaume wa Mang'ola, wa mama wengi wanaomba yani roho juujuu, roho juujuu.
Vitunguu ikikaribia kuiva, mama roho juu juu. Hivi si ataongeza mke? Alafu staili ya ajabu ambayo sijawahi kuona, akiongeza tu mke, mke anakuwa msimamizi wa mali. Yaani yule mke mdogo anakuwa msimamizi wa mali. Yaani yule kahaba au mwanamke aliyepora ndoa ya mtu anakuwa msimamizi wa ile mali, ndio ana control kila kitu. Yule mama aliyeanza naye anakuwa kama mbwa kwenye wakati wa mawindo. Yule mwana, mbona mmekwazika sasa? Niseme nisiseme? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Mmeshafanya utafiti? Alafu angalia wanaume wa Mang'ola waliopata hela. Sasa wanaume msinipige mawe wakati napiga kijiweni. Mimi nawasaidia. Sio nyinyi, najua mnajuta. Jamani, Bwana asifiwe. Wakati hela zinaongezeka, anaenda kutafuta mwanamke mwenye kismati. Atajibanza mahali. Eti mwanaume ndo yule mwanamke ndo kimbola cha mali yake. Atakuwa na yule mwanamke na atataka kupeleka ndoa zote mbili hivyo hivyo kibishi kibishi. Sikiliza, sio nyie. Asili. Wangapi wanasema tushughulikie hiyo asili? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akipata tu hela, kosa la jinai. Mwanaume alikuwa hajui hata kwenda kwa waganga. Vitunguu charuba 100 tu ikiibuka na bei ya 200,000, 150,000, tayari sasa anaanza kujifunza kwa waganga. Na mimi nilikuwa nauliza, hivi wakati ulikuwa unaanza kulima hujui kwa mganga, leo umepata hela unaanza kujifunza kwa mganga? Sio wewe, asili inasema hivi, mali za huku zinaendeshwa kwa nini? Kwa uganga. Na ashukuriwe Mungu aliye hai, leo tunaichomoa hiyo asili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, nikasema hivi, asili ya Mang'ola imetesa ndoa za watu wengi, imeharibu ndoto za vijana wengi, imeharibu mifumo ya maisha ya watu wengi. Na katika jina la Yesu niko hapa kuambia watu wa Mang'ola, wakati umefika ya kuchomoa asili ya Mang'ola. Sasa tunaenda kwa mfumo wa Mungu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mmeguswa? Leteni hapa, mimi ndo nazitafuta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Haleluya, haleluya. Sikiliza, anasema nini? Rudia mstari, anasemaje? Mambo ya mateka hayataondoka nini kwake. Ukisogea tu kidogo, ndoa inatekwa, mwanaume anatekwa, mwanamke anatekwa. Sikiliza, kitu cha ajabu ambacho nimeona, nimetembea maeneo mengi. Kama kuna eneo mwanaume, kama ukitaka kusimama kwa kiroho vizuri, kama sio hayo maombi ambayo Yesu ameleta, mwanamke wa Mang'ola ukimkorofisha tu kidogo, anapangisha roho. Yaani sartamka hana mawili matatu, anapangisha roho. Ghafla utashangaa ameenda kupangisha, ghafla utashangaa kanunua ploti, ghafla utashangaa yuko na mwanamume mwingine. Yaani maisha ya ajabu sijawahi kuona hivi. Zamani mwanamke ukiombana naye anaenda kwao, kesho unatuma wazee. Mwana Yesu, kama umeondoka kwa mumeo, hata kwenu hujaenda, kwa dada yako hujaenda, kwa bibi yako hujaenda, ghafla uko kwenye nyumba ya kupanga, kesho kutwa umenunua ploti. Hii maisha inaendaje? Ndio maana kuna wanawake wengi wanaishi peke yao. Sio nyinyi asili. Leteni hela jamani, zinahitajika kwa ajili ya Injili. Mungu na awabariki sana. Sema amina. Na mimi nagonga napigilia msumari, hela nazihitaji. Mimi bado nina mkutano kesho kutwa naenda Endala. Mkizileta zina kazi. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Iko hivi, shida sio wewe, asili na kulazimisha. Wale ambao wanatafuta storia ya Mang'ola, tafuteni storia ya Mang'ola. Zamani pikipiki ikiibiwa, unatafuta Mtoumbu Mang'ola. Eneo la makimbizi, mahali ambapo ni eneo la kukimbia. Mwanamke akishindwana na mwanaume Karatu, Mbulu, wapi anakimbilia wapi? Mang'ola. Mtu akiiba mahali pa kujificha Mang'ola. Na tunajua maeneo matatu kwa watu wa Karatu, kitu kikiibiwa unatafuta Mtombu, unatafuta Mang'ola, unatafuta Babati. Maeneo ambayo watu wenye tabia mbaya walikimbilia. Na kihistoria ukisikiliza, waanzilishi wa Mang'ola ni wazee wale ambao tabia zao si za kimungu. Mungu na atusaidie. Amina, amina.
Sasa watu wamejikuta wanaishi kwenye mfumo huo, tabia inawalazimisha kuishi mfumo wa asili, na tunakataa huo mfumo wa asili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ile Labani anaposema huku kwetu, huku kwetu inaingia mpaka kwenye eneo, huku kwenye ukoo kwetu, huku Mang'ola kwetu, na huku tabia za asili za kwenye maeneo imeua ndoto za viongozi wengi wa kanisani. Wako watunza taratibu za huku kwetu. Utashangaa mchungaji anakuja ana ndoto za kwake, ana maono ya kwake. Wazee wa kanisa watunza taratibu za eneo watamwambia mchungaji, huku kwetu ukitaka kufanikiwa lazima uende hivi, uende hivi, uende hivi. Na nataka niseme hivi, mchungaji uliyeko hapa unayenisikiliza, hata kama ni wa dhehebu gani, sikiliza, ukitaka kuleta cha Mungu lazima ufike mahali ufuvuke viuzi vya eneo. Hata kama ni baraza unaloliheshimu, waambie nina wazo kutoka kwa Mungu aliye hai. Oh, mawazo yenu mlionayo ni ya kwenu ndio, lakini na wazo la Mungu aliye hai. Sikiliza, tabia za eneo hazitaki kitu kipya kinachotoka kwa Mungu aliye hai. Wao siku zote wanataka kile cha kwao. Kanisa waliendeshe kikwao kwao, huduma waziendeshe kikwao kwao. Hawataki huduma iendeshwe kwa mfumo wa Mungu aliye hai. Kila kitu kikwao kwao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha Mungu atawale Mang'ola, acha Mungu atawale hapo nyumbani kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anasema watu hao mateka hayataondoka kwao. Kwa nini? Misingi ya mji ndio ilileta shida. Malizia kipengele kinachofuata. Ehe.
Kelele za mjeledi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo.
Ndugu zangu, ningekuwa na muda nakaa kwenye hiyo andiko wiki nzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo swala mateka ni somo ambalo naweza kutembea nalo wiki nzima. Swala la kelele ni somo ambalo naweza kutembea nalo wiki nzima. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Sikiliza, mji ambao umejengwa misingi yake ni mibovu, kelele hazitaondoka kwenye ndoa, kelele hazitaondoka mjini. Kitu kidogo tu watu akiguswa tu kidogo, hasira zinaibuka ndani ya watu. Kelele za mijeledi haitaondoka kwao. Kwa nini? Asili inawalazimisha wakazi wa ile eneo walazimike kufanya vurugu, hata kama sio maeneo ambayo hayatakiwi kufanya vurugu. Kitu kidogo watu wanaandamana, kitu kidogo vurugu, kitu kidogo vurugu. Nini kinacho? Kuna asili inaibuka kule ndani inawasukuma. Anasema kelele hazitaondoka katika mji wao. Inawezekana mama, katika mtaa unaokaa, katika mji unaokaa, ni mji wa mateka, ni mji ambao mateka yataisha, ni mji ambao ni mji wa vurugu kila siku. Mumeo akija ni mkorofi. Leo katika jina la Yesu, hiyo asili ya fujo na asili ya mateka tunaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na miguu ya Yesu ifike nyumbani kwako, na miguu ya Yesu ifike huko kijijini kwako, na miguu ya Yesu iletayo habari njema ifike hapo kwenye mtaa unaokaa, katika jina la Yesu. Na watu wote waseme amina. Jamani, Bwana asifiwe. Shida ni eneo, asili ya eneo ndio inawatesa watu. Shida ni asili ya eneo ndio inasababisha mifumo ya maisha ya watu kuharibika. Jamani wapendwa, asili ya eneo ni kitu kimoja hatari sana. Wanafunzi wengi walipoondoka nyumbani hawakuwa na shida. Walipoenda chuoni walijifunza tabia ambazo walikuwa hawana. Wanaenda wako vizuri, wanaporudi mifumo ya maisha yao imeharibika. Vijana wengi unakuta mama, kijana wako anatoka kijijini yuko vizuri, akienda mjini, huko mjini ndiko anakuharibikia, ndiko anajifunza tabia mbaya. Wapi hiyo tabia na wewe tabia umejifunza wapi? Kama sio kwa marafiki zake, amejifunzia kwenye eneo. Hujai kukuta maeneo mengine, utakuta watu wa eneo wanafanana mpaka muondoko wao. Wakienda kwenye gulio wanaenda kimuondoko wa mtaa wao, wakienda mahali popote kwenye sherehe kwa muondoko wa kwao. Nisaidie kuangalia mwenza, mwambie muondoko wako unafananaje, mpaka unajua hao watu wametoka kijiji fulani, pozi lao, kaa yao. Mama, Mungu na akubariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu cha kwao, mfumo wa eneo umewatengeneza kulingana na namna walivyo. Mungu na atusaidie. Watu wengine hawakuwa washirikina, walipokuja Mang'ola hapa ndipo walipojifunzia ushirikina. Wengine hamkuwa na zinaa, hamkuwa na tabia zinaa, mlijifunzia kwenye eneo, inakulazimisha kufanya hivi.
Hiyo roho ya hasira uko nayo, ulipofika kwenye eneo asili inakulazimisha kukupeleka kule. Na kati ya vitu ambavyo nasoma, kwa nini Mungu amwambie Ibrahim kwenye Mwanzo 14, Mwanzo 13 14 mpaka 17, anasema hivi: Abraham, baada ya kutengana na Lutu, nchi nitakupa wewe, tembea katika mapana yake, tembea katika urefu wake, maana nchi nitakupa wewe na uzao wako. Kwa nini? Maana na mahusiano gani kumiliki nchi na maisha ya Abraham na baraka zake? Ina maana gani? Huwezi kumiliki, huwezi kutawala, huwezi kuwa na mafanikio kama eneo linalokaa kwanza haijamtambua Mungu wako. Jambo la pili, kama haikutambui utakwama tu. Watu wengi hapa kwenye ile somo lililopita sema mnaishi kama wapangaji, ardhi iko kwa miungu, alafu asili inafuatilia. Ndoa ni za Kikristo, lakini mifumo ya maisha kipagani. Hapo ndipo mlipokwama. Hapo ndipo mlipokwama. Angalia kitu kingine, Mungu anamwambia Musa kwenye Kumbukumbu la Torati 12 mstari ule wa kwanza hadi wa tatu, anasema hii ndio amri na hukumu takayotenda takapofika katika nchi hiyo, vunjeni madhabahu yao na maashera yao, mahali pa juu pa kuabudia. Sikiliza kinachoendelea, anasema teketezeni kwa moto kila kitu cha kwao. Sasa unakuta kwenye kitabu cha Joshua, huyo ndo Joshua ndio aliyemalizia uongozi wa Musa. Kitu ambacho Mungu anasema vunjeni madhabahu yao, maashera yao, mahali pa juu pa kuabudia. Maana yake ile miungu iliyoko pale, pigeni kila asili iliyoko pale. Joshua anafika kwenye mlango wake wa kwanza. Mlango wa kwanza anakabidhiwa uongozi, mlango wa pili anapeleleza nchi, mlango wa tatu anaandaa jeshi, mlango wa tatu anavita pale, anaendelea mbele, utakuta pale mlango wa tano yuko kwenye vita. Mlango wa sita anaingia Yeriko. Kuna kuvuka pale Jordan kwenye mlango wa pili. Kwenye mlango wake wa tatu yuko kwenye vita pale. Mlango wa sita anaingia kwenye vita. Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna mtu aliyekuwa kuingia wala hakutoka. Alipoingia pale akaiangusha Yeriko. Joshua badala ya kupiga miungu, Joshua anateketeza majumba yaliyoko pale. Joshua anateketeza vitu vya watu vilivyoko pale. Hajashughulika na kitu cha kiroho. Soma kuanzia kitabu hicho, nenda kule mbele. Kama Joshua amehangaika na madhabahu na vitu vilivyoko pale, hakuna. Anateketeza majumba, anateketeza, lakini swala madhabahu na miungu haijateketezwa, ikabakia pale pale. Ilipobakia pale pale, unakuta Israeli wameshatawala. Kwenye kitabu cha Ezekiel, Mungu anazungumza, anawaambia mji wa Yerusalemu, asili yako na kuzaliwa kwako kulitokana na Mwamori, baba yako alikuwa Mhiti, na siku ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Maana yake asili yako bado inanyonya pale pale. Chini utaona zungumza alivyoosha na hivi na vile, lakini Israeli pale chini anazungumza kwa habari ya ukahaba wake tena. Alipata wapi huu ukahaba? Maana yake ile roho inawalazimisha kuabudu miungu mingine, na wale wanahistoria wanajua kati ya makosa ambayo Mungu anagombana na Waebrania baada ya uongozi wa Joshua ni kuiandama miungu ya mataifa waliozunguka. Hiyo ndio ukahaba alikuwa anataja. Maana yake nini? Kuna msukumo unatokea kwenye eneo ya kwamba sisi ibada za hapa sio ibada wa Mungu wa Waebrania, ni Mungu aliyeko hapa. Ndio maana Mungu anasema teketezeni kiroho, pigeni kiroho. Joshua anachoma majumba, Joshua anachoma vitu vingine, hajashughulika kiroho kuondoa kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili unaweza kuona majumba yamechomwa, kwenye ulimwengu wa roho vitu vya mwili, lakini vya roho bado vitu viko pale pale. Unasema ile huruma unaongea kitu gani? Inawezekana asili ya eneo unaloishi bado inanyonya kwa miungu mingine, inasukuma watu kupeleka kwenye ushirikina, inawalazimisha. Na utajuaje? Angalia matajiri walioko kwenye maeneo yenu, angalia watu wenye uwezo walioko kwenye maeneo yenu. Na jana nikasema hivi, kosa la jinai, mtu ukiokoka alafu umefika mahali unakaa kwa uwezo kidogo, miungu inainuka, inahakikisha inakusambaratisha, unarudi mtu wa chini. Kosa la jinai, ukijaribu kuwekeza kanisani, miungu ya eneo inainuka, inakupiga, inakumaliza. Kwani wangapi ambayo Mang'ola imewamaliza? Kweli ndani ana moyo wa kumtumikia Mungu aliye hai, akipeleka tu nguvu yake kanisani inaharibu. Na madhara yake nini wapendwa? Hamjaelewa. Hela nyingi, hela nyingi za watu wa Mang'ola. Nikasema hivi, ukizunguka maeneo ya Tanzania, kati ya maeneo yenye hela, Mang'ola naye ina hela. Kwa wilaya ya Karatu, ukitoa taasisi za kifedha na hoteli za kitalii zilizoko Karatu, taasisi za kifedha manake benki zilizoko na hela pale Mang'ola, kwa watu ambao wenye hela Mang'ola nao wapo. Mtu wa Mang'ola kwenda na milioni 10 shambani kitu cha kawaida. Hiyo ni hela wanawake kupandikiza, kupanda ile vitunguu. Jamani, Bwana asifiwe.
Yaani ukifunga njia panda pale, kipindi biashara imechanganyia hapa, ufunge mipaka pale, alafu kasachi watu wa Mang'ola, hela iliyoko huko ni nyingi sana. Jamani, Mungu na atusaidie. Lakini angalia maisha ya watu wanaoishi Mang'ola, hufaifanani na mzunguko wa hela ulioko hapa. Shida nini? Watu ni Wakristo, walivyokuwa Wakristo, asili bado imeng'ang'ania. Watu wanaenda asili nasema Mang'ola mashamba yao ni kishirikina, biashara zao kishirikina. Wakijaribu kusukuma wanajikuta wanakwama, wanarudi nyuma, wanakwama, wanarudi nyuma. Leo watu wamebaki njia panda. Yesu anampenda, lakini wafika mahali, nikiokoka nitafilisika, nikiokoka nitafilisika. Wamebaki njia panda. Oh, nina habari njema kwako sasa. Kuanzia leo okokeni, msiogope na mtumikieni Mungu aliye hai. Hiyo asili tunaiondoa. Kama mashamba alikabidhiwa kwa miungu, tunasema sasa habari zenu zimeisha. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu aliye hai. Mashamba ni mali ya Mungu aliye hai. Dunia na wote wakao ni mali ya Mungu aliye hai. Msiogope, saa imefika ya kugeuza shilingi upande wa pili. Sasa fedha zitarudi mikononi mwa Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nikusaidie kitu kingine. Watu wengi wamekwamia wapi? Watu wengi wamekwamia wapi? Angalia mifumo yenu ya kiutawala. Kiongozi anakuja, ana ndoto na atamwaga sera uwanjani, atasema anavyoweza kusema. Ole wake asimame kwenye mfumo Kristo. Ndoto zinakwama. Kwa nini ndoto zinakwama? Asili inakataa. Inasema hapa hatujui viongozi watokanao na Mungu aliye hai. Tunajua viongozi wanaotoka upande wa pili. Leo katika jina la Yesu, tunakata kitovu kwa jina la Yesu. Na nyinyi wafanyabiashara sikilizeni, huyo Mungu anayewapa utajiri, nguvu yake haitamiliki tena Mang'ola. Ni mara ya pili nasema tena, nguvu yake haitamiliki tena. Vinginevyo mdogo mdogo hamieni kwa Mungu aliye hai. Mahali popote mnaposikia Watanzania, nasimama kama mtumishi wa Mungu aliye hai. Sikilizeni, kama kuna kiongozi anategemea madhabahu ya upande wa pili kwamba impe nafasi ya uongozi, Wakristo tumeshtuka. Tunataka kila uongozi ndio utoke kwa Mungu aliye hai. Kila biashara itoke kwa Mungu aliye hai. Kila ndoa itoke kwa Mungu aliye hai. Hatutanyonya kwenye asili tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Simama kwa miguu yako, twende kwenye maombi. Nimejaribu kufafanua angalia kidogo. Nyinyi mlioko redioni, unajua changamoto ulizonazo kwenye eneo. Tunaenda kwenye
Roho ya ushirikina. Kwa nini matajiri wengi walioko kwenye maeneo yenu? Mtu anakuwa tajiri miaka 3, 4, 5, baada ya pale anashuka. Shetani hana cha kudumu siku zote. Shetani hana cha kudumu. Na mali yote ambayo inapatikana kishirikina haitaenda kwa watoto, haitaenda kwa watoto. Labda vinginevyo awafundishe tabia ya ushirikina kama yeye. Itaisha tu hiyo mali. Na ndugu zangu, kwa dunia tulionayo leo ni vigumu sana kusurvive kwenye mazingira ya ushirikina wakati walokole wamejaa namna hii. Walokole, Yesu asifiwe. Unasema Elirungu na kitu, unaongea kitu gani? Ukipita hapa mjini kila kona injili inapigwa namna hii. Injili inapigwa, hirizi zako zinaharibika. Wazee wetu zamani waliweza kutulia namna ile kwa sababu walikuwa wanatunza miiko ya kwao. Mwanamke akiambiwa usitoke na panga, walikuwa hatoki na panga. Akiambiwa usiende kuchota maji mtoni, hachoti. Leo baba mlokole, mama mshirikina. Mama mlokole, baba mshirikina. Unategemea utatoboa wapi? Watoto wenyewe ndio hao walishabatizwa. Utasota baba, utakufa kifo cha aibu. Hautaweza kutoboa. Ni afadhali uje kwa Yesu tukusaidie kabla haujafilisika. Leo kila kona hapa Mang'ola kanisa, kienda Karatu kila kona kanisa, shirikina utatoboa wapi? Na walokole ndio hawa. Kila mahali wanasema tunapiga, tunangoa, tunabomoa, tunaharibu. Kila kona tunapiga, tunabomoa, tunaharibu. Na kweli vinaharibika. Ndio maana hamfanikiwi kama zamani mlivyokuwa mnafanikiwa. Wanafikiria kwa nini hawataki maombi ya kelele? Kwa nini hawataki maombi ya kurusha hewani namna hii? Kuna vitu vinaharibika. Kamuulize Paulo, atakwambia. Kamuulize wakati alipopiga ile miungu ya Artemi, Anasema watu hao wameharibu imani za kwetu. Ni kweli vinaharibika. Wewe unafikiria unawezaje kuingia mjini Paulo ukaleta injili ya moto namna ile, na watu wakaleta mambo ya uganga wakachoma moto? Inakuwaje? Yule jamaa mfua fedha, mtengeneza sanamu, anaweza kunyamazaje? Lazima atapiga kelele. Kwa nini apige kelele? Vurugu imeingia mjini. Na mimi namshukuru Mungu aliye hai, kwa maombi haya vurugu itaingia mjini. Wale waliotegesha vuvu la kichwa cha mtu kwenye duka lako, hakika Mungu atafanya mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho kabisa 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 kabisa. Na mimi naongea ukweli katika Kristo Yesu. Namwamini Mungu aliye hai. Maadamu tu Mungu amenipa kitu hiki, najua ni masomo magumu yanayokosti saa zingine uhai wangu, saa zingine ni kosti, yananipa wakati mgumu sana na vita. Najua nitapambana, mtetezi wangu yu hai, hata niacha mpaka nimalize kile cha Mungu. Najua miungu ya Mang'ola ilijua na miungu ya Tanzania ilijua. Elihuruma anakuja kuzungumzia kitu cha asili, ndio maana walitaka kusababisha mauti. Na ashukuriwe Mungu aliye hai. Oh, cha Mungu kitalindwa, cha Mungu kitalindwa, hata kama mngenisagia meno namna gani, cha Mungu kitalindwa. Oh, najua Mungu wangu hataniacha mpaka nitamaliza. Oh, safari ya imani nitailinda, nitailinda imani, nitailinda. Najua nitatoboa ng'ambo ya pili, nitapiga vita. Lengo langu ni kwamba uache tabia asili ya ushirikina, tufike mahali tunamtumikia Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Tutaimba wimbo wa taifa. Tutakapoimba wimbo wa taifa, tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya maombi ya kuombea Mang'ola. Sasa tutaanza na viongozi wote. Watoto naomba tusogee pale karibu na yule mtoto. Viongozi wote watasogea mbele wa Mang'ola, na tutaenda kuomba kwa ajili ya wale wanaotusikiliza pia redioni. Maombi yetu yatatiririka. Viongozi watakaposogea hapa mbele, tunaenda kushughulika na asili ya Mang'ola na asili ya maeneo ambayo wenzetu wa redioni wanatusikia. Lakini tutaenda kuomba kwa ajili ya asili ya Tanzania na misingi yake na mifumo yake ya kiuchumi na mifumo yake ya kiuongozi na mifumo yake ya kisheria. Tutashughulikia mifumo yote inayotengenezwa Makuyuni huko Mtaumbo. Unaona yameleta shida kwenye ndoa yangu, watoto wangu wameharibika kwa sababu ya tabia ya eneo. Kwenye mtaa naokaa vijana wote ni walevi. Kwenye mtaa naokaa ndoa za watu wengi zimevurugika. Sogea kwa niaba ya huo mtaa, sogea kwa niaba ya huo mtaa. Unasema eneo nalifanyia biashara, wafanya biashara wote ni washirikina isipokuwa mimi tu. Hata kama tuko ni wachache sana, kamata redio yako mahali popote ulipo. Oh, sasa hivi tunaenda kuomba kwa ajili ya tabia ya eneo iliyokukwamisha. Inawezekana mume wako hana shida, lakini shida iko kwenye eneo. Inawezekana vijana wa hiyo eneo wote ni wacheza kamari. Atiyefanyaje mtoto wako mama kama vijana wote wa eneo ni wacheza kamari? Mtoto angelifanyaje mama kama vijana wote wa mtaa ni walevi? Mama, mtoto angefanya nini? Tuende tubebe eneo. Oh, tunapoimba wimbo wa taifa, weka mkono wako kifuani, moyo wako unajua huo wimbo watu wa kuabudu. Huo wimbo wa taifa ni wimbo wa kuabudu. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Wewe mahali popote redioni ulipo, tumeibeba taifa ya Tanzania sahihi, tumebeba mikoa ya Tanzania, tumebeba Mang'ola, tumebeba eneo ambalo unakaa wewe. Sahihi tuko mbele za Bwana. Wako watu ambao message zinaingia kwenye simu yangu kuombea maeneo yao. Ninashika simu yangu mkononi. Wewe ambao umeandika message yako kwenye simu, usizimie moyo. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya eneo. Endelea kuandika message yako, ingie tuingie tu, haina shida. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Waimbaji tujipange, tuende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi ya maeneo. Ndoto zetu zimekwama wapendwa. Tunao watumishi ambao wamekwama kwenye eneo kwa sababu ya tabia za asili. Yako makanisa ambayo tumekuwa na Wakristo wa ajabu kwa sababu ya tabia za eneo. Wakristo tunashindwa kufanyeje? Wakristo ndoa zao zimevurugika, wako kanisani, tunafanyaje sasa? Acha tushughulike na tabia za eneo zinazotukwamisha Ukristo wetu usishamiri na usionekane. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Twende tuimbe Isaya.
Yako.
Wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu.
Maanisha tena.
Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Tubariki, tubariki watoto wa Tanzania. Tubariki, tubariki watoto wa Tanzania. Tubariki, watoto. Wa Tanzania.
Wakati huo tunaenda kwenye maombi sasa. Kamata ile bahasha yako, shika ile bahasha. Tunaweka agano mbele za Mungu aliye hai ya kwamba Mang'ola sasa ni mali ya Mungu aliye hai, na mashamba yake, biashara na mifugo, ndoa na watoto na kila kitu tulicho nacho ni mali ya Mungu aliye hai. Hii ina maana ya kwamba tunasimama kwenye Zaburi ya 50 mstari ule wa 5. Maandiko yanasema ya kwamba niitieni wacha Mungu wangu waliofanya nami agano kwa njia ya dhabihu. Tunafanya agano na Bwana kwa njia ya dhabihu, ya kwamba kama wazee walikuja wakaweka Mang'ola na maeneo ambayo tunayaombea na nchi yetu ya Tanzania.
Kwa njia ya sadaka walikabidhi kwa waganga, walikabidhi kwa miungu mingine. Acha na sisi tusimame katika kizazi hiki, katika karne hii ya leo, tukabidhi Mang'ola mikononi mwa Mungu kwa njia ya sadaka. Kamata bahasha yako ya sadaka juu namna hiyo, mpaka kule nyuma, ile sadaka yako ikamate mkononi, nyoosha mkono wako juu. Wakati unaomba wachungaji walioko hapa wapande hapa madhabahuni, tushirikiane kwenye maombi haya ya kuombea taifa letu la Tanzania na kuombea watu hawa. Wachungaji walioko hapa, karibuni. Karibuni tuombe kwa ajili ya hili ambalo liko mbele yetu. Wakati umenyoosha mkono wako juu, sema: Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa kusema nami. Nami niko mbele za uso wako e Bwana, nimeisikia sauti yako Bwana, ninaomba unisamehe kwa ajili ya asili ya eneo nalokaa, kwa jina la Yesu, kama kitongoji changu, kama kijiji changu, kama kata yangu, kama wilaya yangu, kama mkoa wangu, kama nchi yangu ya Tanzania, naomba unisamehe kwa ajili ya asili ya mashamba nayomiliki, kwa ajili ya asili ya ploti nayomiliki. Ee Mungu, najua ya kwamba yamkini Bwana kukwama kwangu kwenye maisha yangu yamkini inasababishwa na asili. Katika jina la Yesu, ndani yangu nina Mungu aliye hai, lakini eneo inaninyima kufanikiwa katika wewe. Nisamehe leo kwa ajili ya watangulizi walioweka msingi wa eneo nalokaa. Yamkini eneo nalokaa, ee Mungu, ilinyang'anywa kwa nguvu, walifanya mitambiko, walifanya zinaa, wakafanya uovu, na ukasema ya kwamba ole wa mji wa damu, mateka hayataondoka kwao na uongo hautaondoka kwao, kelele za vita haitaondoka kwenye mji. Ndivyo ilivyo kwangu leo, mateka hayaondoki kwangu. Nikifanya kazi, fedha zangu zinatekwa, nimeoa, ndoa imetekwa. Nisaidie leo kwa damu ya Yesu. Watoto wangu wamekuwa mateka, wanalewa, wanavuta. Nisamehe leo kwa ajili ya asili, kwa damu ya Yesu. Leo hii ninaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi ninayokaa, kwa damu ya Yesu. Kila asili inayoharibu mifumo yangu ya imani katika Kristo Yesu ninakataa kwa damu ya Yesu. Ikiwa imekwamisha imani yangu, huduma yangu, biashara yangu, katika jina la Yesu, hiyo asili ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Kila mfumo wa wazee zamani ninauondoa kwa damu ya Yesu. Ndio maana ulisema kwa kinywa cha Yakobo, kwa kinywa cha Petro mtumishi wako, ulisema ya kwamba fahamuni ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala dhahabu, mpate kutoka kwenye mienendo yenu mliyoipokea kutoka kwa baba zenu. Ile damu ya Yesu iliyotuhamisha kutoka mienendo ya wazee ikachuruzike kwenye ardhi katika jina la Yesu. Ile damu ikaondoe kila mfumo wa hasira, kila mfumo wa zinaa, kila roho ya ibada kwa miungu mingine kwenye eneo langu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba wakati umeshika sadaka yako, endelea kuomba. Kataa kile unachofahamu kwenye eneo ambalo umesimama kwayo katika hilo, umesimama kwa ajili ya kanisa. Ombea kila tabia za asili unazozifahamu kwenye hiyo eneo, ombea kwa ajili ya familia yako mpaka kule redioni. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya viongozi waliosimama hapa, e Bwana. Wako viongozi wanasiasa, ndoto zao zimekwama, e Bwana, kwa ajili ya mifumo iliyoko kwenye maeneo wanayoongoza, e Bwana. Wanazo ndoto mikononi mwao kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, wana ndoto, e Bwana, kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, wana ndoto, e Bwana, kwa ajili ya barabara nzuri, wana ndoto kwa ajili ya kuleta maji safi na maji salama, lakini mifumo asili imewakwamisha, e Bwana. Wanaongoza Wakristo ambao Mungu nusu wapagani, kwa jina la Yesu.
Yesu, wasaidie hao maaskofu kwenye maamuzi yao, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mfumo wa asili usije ukakwamisha maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii, e Bwana, kwa jina la Yesu. Viongozi wa dini zote, e Bwana, wanamhubiri Mungu katika roho na kweli, e Bwana Yesu, ukawasaidie kwa ajili ya utukufu wako, e Bwana. Kila mifumo ambayo inawakwamisha, mifumo asili, katika jina la Yesu Baba, tunaombea vyombo vya sheria, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, mifumo asili isije kusababisha, e Bwana, wakaondoa haki ya Tanzania katika jina la Yesu. Kila asili inayolazimisha kuto kutoa haki mahakamani kwenye vyombo vyote vya sheria katika jina la Yesu. Kila asili ambayo inaminya haki ya Mtanzania, Yesu naomba ukasimame kwenye vyombo vya sheria, e Bwana, kwa jina la Yesu. Kila asili ambayo imekamata sekta ya kilimo, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na mifumo yake ya kiasili, tuna tabia ambayo inasukuma wanaume kuacha wake zao, wanawake kuacha waume zao, iliyokamata ardhi ya Mang'ola na kataa kwa jina la Yesu Kristo ya Nazareti aliye hai. Mfumo wa ushirikina uliokaa kwenye eneo, na achilia damu Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inakataa kila mifumo yote ambayo yamkini imetokana na vyanzo mbalimbali, vyanzo vya maji. Inakataa kila mfumo wowote uliopita kupitia kwenye maji ambaye tunakunywa sisi watu wa Mang'ola, inakataa, inafunja. Kama kuna kiroho iliyowekwa kwenye yale maji kwa njia ya ushirikina, tunatumia haya maji, inakataa mfumo wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inakataa ila mfumo wote uliokwenda kupitia viongozi wa serikali, viongozi wa dini, inakataa, inavunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, iliyoko kwenye vitongoji, iliyoko kwenye familia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inapita kwenye familia kwa jina la Yesu Kristo. Mfumo ambayo imepita kwenye vitongoji, imepita kwenye vijiji, imepita kwenye kata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inakataa, inafunja, inafunja ila mipango yote, inafunja ila mfumo wote, inafunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inafunja kila mtaba yote kwa jina la Yesu, mipango yote ya yule adui shetani inavunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, enda weka ufalme kwa jina la Yesu, kwa jina
Tunaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye vyanzo vya maji, damu ya Yesu kwenye mashamba, damu ya Yesu maeneo ya biashara. Baba, mifumo yote tunavunja, mifumo yote tunakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Baba, mifumo mpya ndani ya Lagangereri, mifumo mpya Yesu Lagangereri Kajejenge, mifumo mpya Yesu Namagai, mifumo yote Mfalme kata zote za Mang'ola, mifumo yote vijiji vyote vya Mang'ola katika jina la Yesu Kristo, mifumo yote Mfalme katika mikoa yetu yote ya Tanzania. Baba uzima, rejesha mabadiliko Mfalme, mabadiliko yakarejee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kata zote ndani ya Tanzania, kata zote Mfalme, tarafa zote Yesu Kristo, vijiji vyote, Mungu wa uzima, rejesha sasa Baba wa uzima zile mifumo ambayo Mfalme wa uzima wazee wetu wa zamani walitutangulia wakafanya kwa namna yao, kwa akili zao.
ushirikina yote walioenda kwa waganga wakiendesha kilimo, tunavunja kila dawa walizokwenda kuchukua kwa waganga wa kienyeji, tunavunja ila dawa zote walizochukua kwa waganga wa kienyeji, tunavunja sasa, tunachoma kila mapambano waliochukua kwa waganga wa kienyeji, waliokufa kwenye ushirikina, wameenda kwa waganga wa kienyeji, tunaharibu kila mipango yote walioenda kwa waganga wa kienyeji, tunavunja katika maeneo yote, kila mahali kwa jina la Yesu.
Mungu wa uzima, kwa sababu leo tumetambua ya kwamba zile mifumo sio, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaipunja kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye mipaka, damu ya Yesu maeneo yote, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya mnyama yeyote aliyonyunyizwa, damu ya chochote ambayo imenyunyizwa ikasambaratike, ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo, ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo.
Waliobatiza dawa ya nyoka kwa ajili ya madawa tunavunja, tunaanika moto moto, tunateketeza kila dawa zote katika maduka, tunavunja na kuziteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ardhi ambayo tunayoikanyaga, damu ya Yesu kwenye ardhi tunayoikanyaga, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ipitayo
Mifumo yote tunabomoa katika maduka, kwenye biashara tunabomoa na kwenye kilimo. Baba, asante Mungu mtakatifu, tunakualika uweze
Haleluya. Asante Mwokozi kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako.
katika jina.
Bwana Yesu wasaidie kwa wale walioko redioni katika
Jina la Yesu, mfumo mpya kwenye eneo unalokaa, mkoa wako ukalete mfumo mpya, wilaya ikalete mfumo mpya katika jina la Yesu. Tabia za asili hazitakukamata tena kwenye eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuleta sadaka yako sasa. Naomba wale wahudumu wa sadaka wasimame huku mbele, wakati wagonjwa watasogea hapa mbele, wagonjwa watasogea hapa mbele. Naomba watoto tusogee hivi kidogo. Kama ni mgonjwa uko hapa na unasikia kuombewa, wenzetu wa redioni tutatoka hewani, lakini jua ya kwamba tunaendelea na maombi ya kuombea wagonjwa kwenye viwanja hivi, na Mungu akubariki sana. Ikifika saa 12 sasa na nusu sisi tutaondoka hewani, hatutakuwa hewani, wewe wa redioni, lakini jua ya kwamba tunaendelea na maombi, na Mungu awabariki sana watu wa redioni, na Mungu awabariki sana. Weka sadaka yako hapo. Wewe ambaye uko redioni, kabla hatujaondoka, tuma sadaka yako. Mtangazaji aliyeko kwenye redio au aliyeko hapa atarusha namba ya simu, utasikia hizo namba za simu. Naamini umeshashika sadaka yako ya kuombea eneo, ya kuombea mji. Tuma sadaka yako sasa hivi kama iko kwenye simu, lakini kama haiko kwenye simu, fanya mchakato utume kwenye namba zinazotumwa hapo Lumen Radio. Na wewe ambaye ulisikia kutusapoti kwa ajili ya gharama za kurusha redio hewani ulioko hapa Mang'ola, fanya hivyo basi, muone Dr. Sule, usiondoke na hela yako, usiondoke na hiyo sadaka yako. Fanya hivyo, Dr. yuko hapo, atasimama pale karibu na spika na atafanya kupokea hizo hela zako, na Mungu akubariki sana. Wagonjwa sogea mbele, watumishi wote sasa tunaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa.